Kila uhai katika sayari yetu hutegemea mambo mawili: joto na maji. Joto ni muhimu kwa uhai kuendelea. Peke yake haitoshi. Bila maji, bila unyevunyevu, sura ya dunia ingalikuwa jangwa. Ili mbegu iote huhitaji udongo na maji ya kutosha. Bado mara nyingine hakuna kitu kinachozaliwa. Na sisi tunashangaa kwa nini. Si rahisi kujibu. Kufanya hivyo inatubidi kuangalia matokeo yanayofahamika kama saa ipimavyo muda wa uhai, miandamo ya majira, mienendo ya viumbe hai. Utendaji huo pia huongoza mienendo muhimu sana katika miili yetu, hasa miandamo ya uzazi ya mama. Kila mama ana kitu kama saa ya ndani inayoendesha mambo muhimu ya uzazi kumpa uhai mtoto. Tufikirie mwili wa mama kama udongo ambao tunataka kupanda mbegu. Udongo unahitaji mvua na unyevunyevu kwa rutuba. Hufanana na mwili wa mama katika mwandamo wake ambapo ufahamu unyevunyevu.
Kujisikia kuteleza na pengine kuona ute nje ya uke baada ya ukavu anapoendelea na shughuli za kila siku. Kila mama anaweza kufundishwa kutambua hisia na kugundua kipindi cha uzazi ambapo ute hufanyizwa katika mwili wake. Mwanzoni ute huonekana mzito, unaovutika na kujisikia kuteleza. Huu ndio unyevunyevu tuliozungumzia.
Turudi nyuma kwenye ile saa ambayo imetufikisha kwenye somo letu. Kwa kuanzia, tuchukue jambo linalofahamika hedhi. Weka alama nyekundu. Baada ya hedhi kuna ukavu au kiangazi. Weka alama ya kahawia. Alafu ya dalili ya kwanza ya unyevunyevu, aina ya pekee ya ute kama tulivyokwisha ona. Weka kipindi hiki alama nyeupe. Ukavu mwingine ufuata, iwe rangi ya kahawia. Ukavu huu uwapo mpaka mwanzo wa hedhi inayofuata. Weka alama nyekundu na mwandamo huanza tena. Ukiangalia tu inatosha kuona sehemu mbegu inaweza kuota na kupata tunda. Ni wazi, sio hapa au hapa wakati udongo ni mkavu kama jangwa. Uwezekano mkubwa wa kuota ni hapa, wakati unyevunyevu upo kwa mama.
Lakini saa hii haifanani kwa mama wote wala kwa yule yule. Inabadilika kadri ya miaka. Tuangalie kwa makini utendaji wake. Tufungue ufanyikazi wa saa na kusambaza. Tugawanye kipande hiki katika safu ya visanduku kimoja kwa siku moja. Visanduku 30 ni sawa na mwandamo mmoja. Tutatumia mwandamo huu kama msingi wa kuelewa mwandamo mfupi au mrefu. Tuanze kwa kuweka alama siku za hedhi: 1, 2, 3, labda 4, 5. Sasa kavu huanza. Tutaweka alama ya kahawia. Halafu unaanza unyevunyevu mbegu inapoweza kuota. Huu ndio wakati mama anaweza kuwa na uzazi. Kwanza, ute ni nzito, unanata, usiovutika. Rangi yake ni nyeupe. Si lazima kugusa sehemu za siri kwa kidole kujua tofauti hii.
Picha hizi ni mifano tu ya ute unavyoonekana. Siku zinavyoenda, ute huzidi kuvutika na kuwa angavu. Hufuatana na kujisikia kuteleza na kuloa. Kisha mabadiliko hutokea, ute huwa mzito unaonata. Kujisikia kuteleza kunatoweka. Hii huashiria kuwa siku ya mwisho ya kujisikia kuteleza ni siku ya kilele.
Tuweke alama ya pekee kutofautisha na nyinginezo. Hii ni siku ya maana kwa saa ipimayo uhai wa mama. Hii ni siku ya upeo wa juu wa uzazi wa mama anapoweza kupata mimba. Kumbuka, siku ya kilele hutambuliwa na mama kesho yake tu, wakati ute umebadilika au umetoweka. Tuache siku 3 baada ya kilele zilizoambatana nayo kuonyesha kuwa pia ni siku ya uzazi kama tutakavyoona baadaye. Siku ya 4 baada ya kilele ni mwanzo wa muda usio na uzazi. Wakati huu pasipo na unyevunyevu, mama hawezi kushika mimba. Tufuatilie siku zilizobaki mpaka mwanzo wa mwandamo mwingine. Muda kati ya siku ya kilele na mwanzo wa hedhi haubadiliki. Ni kama wiki 2 hivi. Kinachofanya mwandamo mrefu au mfupi ni idadi ya siku kati ya hedhi na kilele. Ukavu kabla ya ute kuanza huenda zisiwepo kabisa au ukawepo muda mrefu, hata kwa majuma kadhaa.
Mama hawezi kujua kabla yake mwandamo utakuwa mrefu au mfupi, lakini kujua saa inayoendesha uzazi wake haihitaji hesabu yoyote. Anachotakiwa kufanya ni kujiangalia mwenyewe kila siku kujua kama ana ute au sio.
Mama anajua kila siku kabisa kama ana uzazi au hakuna, kutegemea ute na ukavu, bila kujali utaratibu au kutokuwa na utaratibu wa mwandamo. Wakati wa kunyonyesha mtoto, kukaribia uzee au mahangaiko na hali yoyote. Ni hivyo tu.
Hii ndiyo saa ambayo humjulisha mama uzazi. Ukishaelewa utang'amua jinsi gani ni hakika na barabara. Itumie vizuri.
Tufikirie nyumba mbili. Kila moja kuna jozi mpya ya ndoa wanaoishi kwa furaha. Tuone jozi ya kwanza. Wanapendana sana na wana mahusiano mazuri ya ndoa. Matokeo yake wana mtoto. Sawa. Na mtoto mwingine wamepata. Halafu mwingine, halafu wanne na watano. Mahusiano ya ndoa sio tu kwa kuzaa. Wanaonyesha na kuongeza upendo kati ya mume na mke. Hata hivyo, kama watoto wamezaliwa karibu karibu, ni hatari kwa afya ya mama na watoto. Kama familia ni maskini, uzazi wa mara kwa mara ni mzigo kifedha, na mama atashindwa kupata muda wa kutosha kwa kila mtoto. Ndiyo maana kupanga uzazi ni muhimu kwa familia.
Vipi kuhusu ile jozi nyingine? Pia wanapendana, lakini ingawa wanapenda watoto, bado hawana watoto. Kwa nini? Kunaweza kuwa majibu mengi kwa swali hilo. Kuna sababu nyingi. Labda walionana siku zisizo na unyevunyevu, bila ute, hizi au hizi, au la hizi. Lakini ni kwa nini ute ni muhimu kwa uzazi? Kitu gani kipo nyuma ya alama hii? Kujibu swali hili, tuone viungo vya uzazi vya mama vinavyofanya kazi.
Hivi ni vifuko vinavyotunza na kutoa yai ambalo hurutubishwa na mbegu ya baba. Hapa ni uke, mlango wa tumbo la uzazi na tumbo la uzazi uterus. Ndani ya tumbo la uzazi ni ngozi nyororo endometrium, inafunika ukuta wa ndani. Mwanzo wa kila mwandamo, ngozi hii huandaa sehemu ambapo binadamu mpya anaweza kuzama na kuendelea kukua. Kama yai halikurutubishwa mwishoni mwa mwandamo, ngozi nyororo hutoka pamoja na damu tayari kwa kujiandaa upya. Njia hizi zinaitwa mirija ya tumbo la uzazi au mirija inayofikia kokwa. Ndani ya kokwa, yai linazungukwa na mfuko wa yai. Ubongo unaagiza mfuko wa yai kuanza kupevuka. Baadaye hufunguka na kutoa yai. Pia taarifa hupelekwa kwenye tezi ya mlango wa tumbo la uzazi kutengeneza ute wa kuteleza. Ikiwa mfuko wa yai ukiharakisha kazi hii na taarifa tayari imepelekwa kwenye tezi ya mlango wa tumbo la uzazi, ukavu unakwisha. Hii inaeleza mwandamo mfupi. Ikiwa mfuko wa yai unachelewa kupevuka, taarifa huchelewa kupelekwa. Mwandamo mrefu hutokea.
Turudie kwenye picha ya mwandamo wa wastani. Weka alama nyeupe ya ute mpaka siku ya kilele. Ute ukinyumbuka kama hivi, mama hujisikia kuteleza hata kama ute hauoni. Hii ni alama kuwa mfuko wa kiyai karibu utatoa yai. Wakati huu yai hutolewa na kupokelewa na mirija. Yai linaelekea kwenye tumbo la uzazi. Wakati huu ndipo linapoweza kukutana na mbegu za baba kama kulifanyika tendo la ndoa kati ya mume na mke. Muda wa yai linapoweza kurutubishwa ni mfupi sana. Ikiwa yai alikukutana na mbegu ya baba, litakufa baada ya masaa machache. Mara baada ya kilele, ute huwa mzito. Inapokuwa hivyo, huziba kabisa mlango wa tumbo la uzazi. Hii hutokea hata kama yai limerutubishwa au la. Ni tukio la kimaumbile. Baada ya urutubishaji huu, ute mzito huziba mlango na kuzuia vijidudu. Hivyo, wakati wote ambapo una rangi ya kahawia, mama hawezi kupata mimba kwa sababu ya yai tayari limekufa na mbegu za baba zimezuiwa na ute mzito kuingia katika tumbo la uzazi. Hapa tunafikiria mwisho mwandamo wa kutoka kwa damu ya mwezi na ute huu mzito. Ngozi hii nyororo iliyotengenezwa kwa ajili ya kupokea binadamu mpya Inavulika na kutoka pamoja na damu ya hedhi.
Ni sahihi kufikiri kuwa damu ya mwezi ni mwisho wa mwandamo. Damu ya mwezi ikianza, mwandamo mpya unaanza. Maumbile yanaandaa kitanda kipya cha mtoto ndani ya tumbo la uzazi. Ute unapoanza ni dalili kuwa ndani ya kokwa mfuko wa yai na yai lenyewe vinakomaa. Kilele ikiwadia, tunajua kuwa yai linatoka na kupokelewa katika mrija. Yai linaweza kufikiwa na mbegu ya baba iliyoingia kupitia katika uke. Shahawa za mume zimejaa mamilioni ya mbegu. Ute wa mama unazichuja mbegu hafifu na kuziwezesha zilizo na afya kuogelea na kuingia kwa urahisi. Pia unazilisha mbegu ili ziwe na nguvu wakati wa kufikia kijiyai. Kwa nyongeza, ute unazifanya ziishi kwa siku 3 hadi 5. Zile zilizojificha tutaeleza baadaye.
Sasa tuzifuate mbegu zilizokwenda kwenye mirija. Hazijui kama yai liko kulia au kushoto. Mbegu zinaingia katika mirija yote. Huu ndio wakati wa kukutana yai na mbegu. Mamilioni ya mbegu zilizoingia ukeni, chache tu zinapenya katika ute. Mbegu moja tu inaungana na yai na kulirutubisha. Uhai mpya unaanza.
Nguvu za urithi za wazazi inachanganyika na kumwingia mtoto wao, na umbile la pekee la binadamu linatokea. Wakati huo huo, ute mzito unafunga mlango wa tumbo la uzazi kwa kulinda. Binadamu mpya anaelekea kwenye tumbo la uzazi na kufikia ngozi nyororo iliyoandaliwa kumpokea. Safari hii ngozi nyororo haitoki. Uchungu unapoanza, ute ulioziba unatoka. Halafu
Angalia tena umuhimu wa kazi ya ute wa uzazi. Ute ukiwa mzito unaonata ni kama nyavu zilizobanana na kufanya mbegu za baba zisipenye, ingawa ni ndogo ndogo sana. Wakati wa kijiyai kuiva, maji katika ute huongezeka na nyavu huruhusu mbegu kupita. Siku ya kilele inaufanya ute kuruhusu mbegu kuogelea na kupita. Nyingine zinabakia katika mlango na kungoja wakati muafaka na kurutubisha yai. Mbegu zinazobaki mlangoni huwa hai, hulindwa na kulishwa na ute. Nyingine zinafika mpaka mwisho wa mrija na kurutubisha yai. Kuwepo kwa ute wa uzazi husaidia mbegu kuishi na kugusana kwa viungo vya uzazi vya baba na mama kunaweza kusababisha mimba, hata kama ni siku chache kabla ya yai kuiva.
Hii inahakikisha umuhimu wa ute wa uzazi kama alama ya uzazi kwa mama. Vipi kuhusu zile siku 3 baada ya kilele ambazo ni za uzazi?
Kijiyai huchopoka siku moja au mbili baada ya kilele, na ndani ute wa uzazi bado upo. Yai likichopoka huishi kwa siku moja tu.
Baada ya kiai kuchopoka, ute mzito unaziba njia. Kabla ya kuzibwa kabisa, mbegu zingine zinapenya na kuingia katika mrija kurutubisha yai. Lazima tufahamu utaratibu mzima unaoendeshwa na ubongo, saa ya ndani. Kuna tezi katika ubongo inayoitwa pituitary inayoagiza kuanza kukomaa kwa kifuko na yai. Hii husimamisha shughuli zote mpaka kuchopoka kwa yai. Ni shughuli inayoamsha ute utoke. Mama akiwa na uchovu, mahangaiko au matatizo ya kifamilia, ubongo haupeleki maagizo kwenye kokwa. Maumbile yanagundua kuwa huu si wakati mwafaka kwa nyongeza ya majukumu ya mtoto. Katika hali hii, mwandamo unaweza kuwa mrefu au unaobadilika badilika. Wakati wa kunyonyesha, ubongo unaacha kwa muda kuwasiliana na kokwa ili kulinda shughuli zingine za mwili za kumlisha mtoto. Ziwa la mama ni njia mzuri ya kumlisha mtoto. Inamsaidia mtoto kukua vizuri kimwili na kiroho. Pia inamlinda mtoto kuambukizwa na magonjwa. Kinga anapata katika maziwa ya mama.
Wakati wa miandamo mirefu, hasa wakati wa unyonyeshaji, mama lazima ajifunze kugundua siku za uzazi na zisizo na uzazi. Atajisikia ukavu au kuona ute mzito usiobadilika siku hadi siku walau kwa wiki mbili. Aina hii ya ute mzito ni tofauti na unaoonekana wakati wa kupevuka kijiyai, na tunaiwekea rangi tofauti katika chati njano. Je, lini ute wa uzazi utarudia kutuambia yai linapevuka? Maumbile yanaendesha mambo hatua kwa hatua. Mama anajisikia mabadiliko mara ukavu au kuteleza. Mtoto akianza kuachishwa ziwa la mama, polepole tezi ya pituitary inapeleka habari kwenye kokwa kuamsha kijifuko na kijiyai kupevuka na kuchopoka. Sasa unafahamu juu ya uwezo wa uzazi kwa mama. Mmepata elimu jinsi ya kutafuta mtoto au kuahirisha mpaka mwandamo ujao au mwakani.
Uhuru wa kuchagua unaweza kuelezwa kwa kifupi. Kama unataka mtoto, ufahamu kuwa wakati mzuri ni wakati wa ute unaovutika na kuteleza au kujisikia kuteleza bila kuona ute. Kama unataka kupumzika kuzaa kwa muda au kuacha kuzaa, utafuata kanuni hizi. Acha tendo la ndoa siku za hedhi na damu yoyote. Kwa sababu ubongo unaweza kuanza kuwasiliana na kokwa mapema na ute wa uzazi unaweza kuchanganyikana na damu na mama hawezi kutambua. Mnaweza kufanya tendo la ndoa jioni tu baada ya kuhakikisha uke ni mkavu, kabla ya kilele. Msifanye tendo la ndoa kesho yake ili msibabaike kati ya ute wa mama na baba.
Msigusane viungo vya uzazi muda wote wa ute na siku 3 baadaye. Kuanzia siku ya 4 baada ya kilele, tendo la ndoa linawezekana siku na saa yoyote.
Kama mama ana mwandamo mrefu au ananyonyesha, wafanye nini wakati huu ambao unaweza kuwa wiki au miezi? Mama anaelewa kuwa hana uzazi kwa sababu ana ukavu au ute mzito usiobadilika. Hii ni tofauti na ute mweupe unaoteleza na kuvutika. Kanuni za kupumzika kuzaa ni: wazazi wanaweza kufanya tendo la ndoa jioni tu na sio kesho yake, ili waweze kugundua kwa urahisi ute wa uzazi unaanza lini.
Waache kufanya tendo la ndoa wakati wa ute au damu kidogo na siku 3 baada ya dalili hizi. Ukigundua ute wa uzazi unaoanza na kuzidi kuteleza, una hakika kuwa mwandamo wako wa uzazi umerudia. Rafiki yetu, saa ya mama. Utafiti wa njia ya Billings uliofanywa duniani umeonyesha kwamba kanuni za kuzuia mimba tulizofundisha kwenu zikifuatwa vizuri, mimba chache sana hutokea. Kama kanuni hizi zikipuuzwa na jozi kuendelea na mahusiano ya ndoa au kugusana viungo vya uzazi wakati wa uzazi, mimba nyingi hutokea.
Unaweza kufuata njia hii rahisi kwa kutumia stempu za rangi mbalimbali au kuandika katika daftari ulivyojisikia kuteleza au ukavu au kuona ute.
Mabango ya maelekezo pia yanapatikana ili kutambua hali za mama katika maisha yake ya uzazi.